Sasa kwa sababu unatumia kamusi, kamusi yetu leo unaoitumia bila kujali kama ni Tania, Mahuruti ama Wahidia, lazima ujue kamusi ina taarifa nyingi sana. Taarifa zilizopo kwenye kamusi ni nyingi, na hizi taarifa sasa tunataka tuzifahamu. Kwanza ni kidahizo. Kama nilivyosema, neno ambalo limeingizwa kwenye kamusi kwa wino uliokolezwa. Kamusi nyingine tumia wino wa blue, halafu maelezo yakawa meusi. Lakini kamusi nyingine wino wa aina moja, lakini ile kidahizo kimeandikwa kwa kukolezwa wino zaidi na herufi inakuwa kubwa kidogo tofauti na maelezo mengine. Hicho ndio kidahizo. Kwa hiyo kidahizo ni nini? Ni neno lolote lililoingizwa kwenye kamusi kwa chapa ya kukoza ili litolewe maana. Hili ndio linaitwa nini? Linaitwa kidahizo. Hebu tuangalie mfano huu. Mfano nimeweka mfano huu hapa. Mfano huu hapa. Huu hapa. Neno pona hapa ndio kidahizo. Hiki hapa ni kidahizo. Sawa, hiki ndio kidahizo. Limeandikwa hapa kwa sababu nimetumia kalamu ya rangi moja, imekuwa vigumu kuweza kukoleza wino. Ningekuwa na kalamu za rangi tofauti ningeweza kuonesha ili ukaona tofauti, lakini kwa kuwa una kamusi pale, basi waweza kutumia mfano ukaangalia ukaona maelezo unayotoa yanaendana vipi na kamusi ulionayo mkononi. Kipengele cha pili ni kitomeo. Sasa mtu anaweza kujiuliza kitomeo ni nini? Kitomeo ni nini? Ukichukua kidahizo na taarifa zake ama kidahizo na ufafanuzi wake wote, ndio tunaita kitomeo. Kwa hiyo sasa katika mfano niliotoa kuanzia hapa, haya maelezo unayoyaona haya, nayozungushia haya yote haya, hiki ndio kitomeo. Kwa hiyo unapoeleza au ukiambiwa utoe maana ya istilahi zifuatazo, mojawapo ikiwa kitomeo, umwambie kitomeo ni kidahizo pamoja na taarifa zingine zote zilizotolewa hapo. Hiyo ndio unapata kitomeo. Na swali litakuja la kukuchanganya akili. Eleza taarifa zinazojitokeza katika kitomeo. Taarifa ambazo utazipata katika kitomeo utapata nyingi tu. Utapata kidahizo, utapata matamshi, utapata aina ya neno, utapata maana za neno na matumizi ya neno. Utapata yote kwenye kitomeo, sababu kitomeo kinabeba kidahizo pamoja na taarifa zake. Kingine ni kategoria za maneno. Kategoria za maneno ni aina za maneno. Ndugu mwanafunzi, wakati tunajifunza aina za maneno katika somo lililotangulia, tulisema kwamba kila aina ya neno imepewa alama yake. Mfano, nomino alama yake ni N, kitenzi alama yake ni T. Lakini kwenye kamusi kategoria za maneno ziko tofauti. Utaona mfano hapa, nomino utakuta imeandikwa NM, hii ni nomino. Kitenzi kwenye kamusi kimepewa alama ya KT, kiwakilishi kimepewa KW, kielezi kimepewa alama ya KL, kivumishi kimepewa KV, hicho ni kivumishi, kihisishi kimepewa KH na kiunganishi kimepewa alama ya KU. Unapokwenda sana tofauti. Nomino, kitenzi, kiwakilishi, kielezi, kivumishi, kihisishi, kiunganishi. Ndio alama ambazo zimetolewa kwenye kamusi. Kwa hiyo kila neno ambalo utakuwa unatafuta kwenye kamusi utakuta mbele yake limepewa alama hizi unazoziona. Kama ulivyoona hapa kwenye kidahizo pona. Pona hiki ni kitenzi. Kwa hiyo KT maana yake ni kitenzi. KT maana yake ni kitenzi. Kwa hiyo utajua kwamba ninatafuta neno. Hili neno ninalotafuta ni kitenzi, kwa sababu utakuta kwenye sentensi. Kwenye sentensi lile neno hasa maneno ambayo yana maana tofauti, yana maana mbili. Itabidi uwe makini sana. Je, ninayotafuta ni kitenzi au nomino? Tutakuja kuangalia sehemu inayofuata ili tupate vizuri. Kingine au taarifa nyingine tutakayoipata kwenye kamusi ni visawe. Visawe ama synonym ni maneno yenye maana sawa. Maneno tofauti yenye maana sawa yanaitwa visawe ama synonym. Mfano, neno sima utakaolipata kwenye kamusi atakwambia tazama neno ugali, kwa maana yote yana maana moja.
Ukienda kuangalia neno kasoro, atakwambia katafute, tazama neno hitilafu. Yote na maana moja. Kwa hiyo maneno haya ambayo yanafanana kimaana japo yako tofauti kimaandishi tunaita visawe. Taarifa nyingine tutakayokuta humu ni homonym. Homonym, haya ni maneno niseme neno moja lenye maana nyingi. Neno moja lenye maana nyingi. Na maneno haya ambayo kwenye kamusi yameingizwa tunaita sasa vidahizo. Vidahizo hivi ambao vinafanana kiumbo au kimatamshi. Maandishi ni yale yale, matamshi ni yale yale, ili kuvitofautisha basi vimepewa namba ya kipeo. Naamini ndugu wanafunzi mnasoma hesabu. Unaposema namba ya kipeo kama unavyoviona, namba ya kipeo ndio hii hapa ambayo inawekwa juu ya neno. Mwisho wake unakuwa imeweka hivi, hii ndio namba ya kipeo. Nyinyi kwa Kiingereza mnaita exponent, basi sisi tunaita namba ya kipeo. Ukikutana na swali kwenye mtihani, kwa nini baadhi ya vidahizo vimepewa namba ya kipeo? Useme tu ni kwa sababu vidahizo hivyo vina maana tofauti licha ya kuwa na neno kuwa ni umbo moja, kwamba zina umbo au matamshi yale yale lakini maana zinatofautiana. Sasa ili kuzitofautisha inabidi tuweke namba za kipeo. Kwa mfano neno paka ya kwanza, naweza ikasema paka ikawa ni nomino. Nikiweka nomino hivi basi ina maana mnyama. Kwa hiyo wewe ukisema jana usiku aliingia paka nyumbani kwetu, aliingia paka nyumbani kwetu, basi unajua moja kwa moja anatafuta paka nomino. Lakini paka kama nazungumzia kitenzi, nitakuta nakuandikia hivi T K T. Fundi, tunataka fundi aje apake rangi. Fundi paka rangi hii katika nyumba yetu. Neno paka sio paka mnyama, kwa sababu paka hapa itakuwa na maana ya kutia doa ama rangi mahali. Basi wewe unapotafuta utatafuta paka ambayo imeanishwa KT. Ndivyo ambavyo tunaweza kupata taarifa vizuri kwenye kamusi. Tutambue tunatafuta kategoria gani ya neno katika kamusi. Pia yapo kuna kitu kinaitwa polisemi. Polisemi ni neno lenye maana mbili au zaidi zinazokaribiana sana, ambalo huingizwa kama kidahizo kimoja na maana zake hutengwa kwa tarakimu. Ndugu mwanafunzi, nimetoka kuzungumzia namba za kipeo na tarakimu. Nadhani unaelewa vizuri unaposema tarakimu. Tarakimu ni numerals, ni zile namba za kuhesabia. Unapohesabu 1, 2, 3, 4, hizi ni tarakimu. Sasa ukifungua kamusi utakuta kuna maneno yamewekewa tarakimu kwa utaratibu huu. Anaanza na maana ya kwanza kama mnavyoona hapa. Hapa nikupa neno pona. Nikaanza kusema moja, maana ya kwanza pata uzima baada ya kuugua. Maana ya pili nusurika hasa katika ajali. Ndio maana neno pona. Sasa ukiangalia kupata uzima baada ya kuugua na mtu kunusurika aliyepata ajali, wote ni sawa, wote wamepona. Kwa hiyo unaona maana zote zinakaribiana. Kwa kuwa maana hizi zinakaribiana, basi neno pona haliwezi kuingizwa kama vidahizo viwili tofauti kwenye kamusi, bali litaingizwa hilo moja, lakini maana zake zitatengwa kwa tarakimu. Yapo maneno ambayo yamewekewa tarakimu zaidi ya 10 au 15, kwamba neno hilo moja na maana nyingi zinavyofuatana. Kwa hiyo neno kama hili ndio tunaita polisemi. Kwa hiyo usichanganye kati ya polisemi na visawe au na homonym. Hapana. Homonym neno moja linakuwa na maana nyingi ziko tofauti kabisa, lakini kwenye polisemi maana zinakaribiana. Hiyo inakuwa tofauti yake. Kingine tunachokutana nacho ni vitate na vitawe. Maneno haya yanaweza kukuchanganya. Vitate ni nini? Ndugu mwanafunzi, lugha ya Kiswahili inayo maneno yanayokaribiana. Kama tunavyoona hata kwenye miti, hata kwenye wanyama, kuna wanyama wanaofanana au wanakaribiana kufanana. Kwa mfano sisi binadamu tunafanana na sokwe kwa mbali kidogo, japokuwa nao wanafanana kama sisi, japo wao wana manyoya, lakini kwa namna fulani tunakaribiana nao. Vile vile kuna miti, ukiangalia minazi na michikichi inafanana. Kuna miti ambayo sijui inaitwaje, lakini kama minazi mwitu nao inafanana. Ni jamii ya minazi. Yote ni miti ya aina moja. Kuna miembe pori na miembe ya kawaida. Kuna mpunga na mpunga pori. Sasa ukiangalia majani yote yanafanana. Utotofautisha vipi sasa? Sasa maneno kwenye kamusi tunayo ya namna hii. Maneno yanayoitwa vitate yanatatanisha kimatamshi. Yana maana tofauti lakini na matamshi yanakaribiana. Kuna inchi, kile kipimio. Kwa mfano tuseme kalamu yangu hii inaweza kuwa na inchi ngapi? Labda inchi kama inchi 5 au inchi 4.5 urefu wake.
Hichi ni kipimio, inches kwa Kiingereza mnasema. Lakini nchi inapozungumza kwa nchi kwa maana ya country, kwamba Tanzania ni nchi ya amani, utaona maandishi yanatofauti, lakini matamshi yanafanana, nchi na nchi. Kuna fahari na fahari. Fahari ni ile kwamba naona fahari kuwa Mtanzania, najivunia Utanzania wangu. Lakini fahari yenye ale hapa ina maana ya ng'ombe dume. Kwa hiyo matamshi yake yanafanana fanana, kama ilivyo karamu kwa maana ya sherehe na kalamu ya kuandikia. Kwa hiyo matamshi yale yanafanana, yanakaribiana. Kwa hiyo maneno tunaita haya ni ndio vitate. Lakini kwa vitawe ni maneno yenye maana nyingi. Sasa vitawe na homonimu ni kitu kile kile. Na hata ukiangalia neno kitawe utakuta leo imewekewa nini? Nimewekewa alama za kipeo. Hapa nitoa mfano neno chenga. Neno chenga lina maana zaidi ya 5. Chenga kwa maana kama ni kitenzi ina maana kata kuni au chenganisha kuni kupata vipande vidogo vidogo. Lakini chenga kitenzi tena yaweza kawa ni tendo la mtu kumkwepa mwenzake katika mchezo wa mpira, kwamba alimpiga chenga. Chenga kama kitenzi yaweza kuonyesha kwamba mtu kumkwepa ili kulipa deni, kwamba mdeni wangu ananichenga kila siku. Lakini chenga yaweza kuonyesha punje ndogo ndogo za mchele, na chenga nyingine ikawa na maana ile ya kitu kutoonekana vizuri. Mfano TV yetu au runinga yetu inaonyesha chenga, hakuna hatuoni vizuri picha katika runinga yetu. Kwa hiyo neno kama hili ndio huitwa vitawe, ni sawa na homonimu. Na kwenye kamusi yataweka alama za kipeo kwamba neno hili linatamkwa sawa, lakini maana zake tofauti kabisa. Ndugu mwanafunzi, katika kujifunza kamusi, hapa nimechora, mchoro wangu sio mzuri sana, lakini naamini wewe ulipo hapo hapo ulipo, chukua kamusi yoyote, fungua ukurasa wote ule unataka kujisikia. Fungua kamusi yoyote ulionayo, hiyo ya Kiingereza, hiyo ya Kiswahili, kwa sababu zote ni lugha. Hapa nataka kueleza jinsi ya kuitumia kamusi hii. Njia nyepesi ya kupata maneno katika kamusi. Hapa nimechora, nimeonyesha mfano. Nimeweka ukurasa 27. Huu ni ukurasa 27 na ukurasa 28. Kwenye kamusi kurasa hizi mbili tunaita ni ukurasa mmoja, ukurasa wa kamusi. Kama una kamusi yako ukurasa wote, ninaposema mkono wako wa kushoto, angalia juu ya kamusi yako ulipofungua. Mkono wako wa kushoto juu kabisa kuna neno liko limejitenga lenyewe. Na kulia juu kabisa, mkono wako wa kulia kwa kamusi ulivyoifungua umeshika hivi, kuna neno limejitenga liko peke yake. Sasa ni nini matumizi ya maneno haya? Nakueleza. Neno la kwanza juu kabisa kushoto katika ukurasa uliofungua, ukurasa wote utafungua utakuta linatoa mwongozo kwamba katika ukurasa huu wa kamusi kidahizo cha kwanza ni ile neno lililoko juu kushoto. Unapolitafuta usiende katikati, utalikuta liko juu kabisa pale mwanzoni. Utakuta neno limeandikwa sikio hapo, utakuta ndio la kwanza. Narudia, hii neno unaloliona juu kushoto kabisa ndio itakuwa kidahizo cha kwanza katika ukurasa huo. Hili neno lililoko kulia kwako juu kabisa, hapa nikupa neno pata, ndio naweka neno tata. Neno hili unapolitafuta usitafute hapa katikati, utalikuta mwisho wa ukurasa, ndio itakuwa ndio ingizo la mwisho katika ukurasa huo. Kwa hiyo matumizi ya maneno yaliyoko juu kushoto na juu kulia ni kumwongoza mtumiaji ajue katika ukurasa aliyofungua kidahizo cha kwanza katika ukurasa huo ni hilo neno lililoko juu kushoto, na kidahizo cha mwisho katika ukurasa huo ni ile neno ambalo liko juu kulia kabisa. Sasa tujiulize, kwa nini tunajifunza kamusi? Kwa nini tujifunze kamusi? Ina faida gani? Tutakutana na swali kwamba baba alitoka safari hakuta mtoto wake amefanya vizuri kwenye masomo yake. Baada ya kumpa zawadi ya keki akaamua kumnunulia kamusi. Eleza kwa nini mzazi yule alimnunulia mtoto wake kamusi. Hapa swali na kutaka ueleze faida za kamusi. Kamusi ina faida hizi, pengine ziko nyingi, lakini hapa nimeorodhesha chache kwa mujibu wa kujifunzia kipindi chetu. Faida ya kwanza ya kamusi ni kupata maana za maneno, kwa sababu kamusi iko pale kwa ajili ya kutoa maana za maneno. Ukiangalia mfano uliotoa hapa, pona, nimekupa maana yake hapa. Maana ya kwanza, pata uzima baada ya kuugua. Kwa hiyo tayari Tumeshapata maana ya neno hiyo. Huonesha aina au kategoria ya neno. Neno hapa, neno pona, kategoria yake ni hii hapa. Aina ya neno ndio hii hapa, kwamba ni kitenzi. Lakini pia huonesha matamshi sahihi kwenye kamusi. Naamini wanafunzi wangu mnajifunza pia mambo ya kompyuta ama tarakilishi. Sasa hizi alama hizi ambazo tunaita mkwaju, sijui mkwaju kwenye kamusi, kwenye dictionary nadhani no, kwenye kompyuta nadhani mnaita slash. Ukiona hizo alama zimetenga neno, maana yake zimetenga matamshi. Kwa hiyo haya ndio matamshi ya neno pona. Maneno mengine utaona kidogo huwa yanabadilika kidogo. Kwa mfano neno ahueni, ukiangalia kwenye kamusi hii neno ahueni kidahizo itaandikwa hivi ahueni, lakini kwenye matamshi atakuandikia hivi ahueni, kwa sababu matamshi jinsi tunavyotamka ahueni, ambayo itakuwa ni nomino. Tutakuja kuandikia hapa nomino, amepata ahueni. Kwa hiyo utaona matamshi ya maneno haya yanakuwa ya ndani ya mishazari miwili, ndio utaona matamshi, ndio hii hapa. Na faida ya tatu ni matumizi ya neno. Kwa mfano hapa ningeongezea maneno hapa, amepona baada ya kupata ajali, basi tunajua kwamba tutabaki na neno alinusurika. Tutapata matumizi ya maneno, tahajia ya neno, jinsi neno linavyoandikwa, jinsi tunavyoona hivi ndio neno linavyoandikwa. Neno pona linaandikwa namna hii. Kwa hiyo kamusi inatusaidia kujua tahajia, yani kwa Kiingereza ni spelling, neno linavyokuwa linatumika. Na faida nyingine ni kujua asili ama etimolojia ya neno. Maneno ukiangalia kwenye kamusi, neno ukiangalia neno shule, utakuta pale wamekuandikia linatoka Ujerumani, asili yake ni Kijerumani. Neno salamu asili yake ni Kiarabu. Neno sketi ni KING kama ni Kiingereza. Katika utangulizi utakuwa amekueleza kwamba vifupisho vinavyotumika kwenye kamusi ya kwamba unaenda kuitumia hii alama hii itawakilisha kitu fulani. Kwa hiyo utajua kwamba asili ya neno ni wapi. Lakini pia husaidia kujifunza lugha za kigeni, hasa kwa kamusi yenye lugha mbili au zaidi. Tulisema katika aina za kamusi ziko tatu. Kwa kamusi thania na mahuruti, mtu anaweza akazitumia kamusi hizo akajifunza lugha nyingine. Kwa mfano, kwenye kamusi ya Kiingereza Kiswahili au Kiswahili Kiingereza, naweza nikakuta neno nataka kujifunza methali inayosema akiba haiozi. Nikiangalia kamusi ya Kiswahili Kiingereza, kwenye Kiingereza watakuwa wameniandikia a good deed is never lost. Kwa hiyo tayari nitakuwa nimeshajifunza lugha mbili kwa wakati mmoja kwa kutumia kamusi. Sihitaji kufundishwa na mtu, lakini kamusi hiyo hiyo moja kwa itaweza kunifundisha lugha hii, kwamba kwa Kiswahili tunasema hivi, kwa Kiingereza tunasema vile. Hivyo hivyo na kwa Kiingereza Kiswahili, kwamba ambaye ni mzungu anaweza akajifunza Kiingereza, akajifunza Kiswahili kwa kutumia kamusi thania ambayo maneno kwa Kiingereza yanaandikwa kwa Kiswahili. Hizo ndizo ambazo nasema ni faida za kutumia kamusi. Naweza kusema ni faida ama umuhimu wa kamusi katika maisha ya mwanafunzi.